Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua sasa hivi yupo taabani. Rigathi Gachagua mwezi uliopita alienda kule nchini Marekani ambako alienda kwenye ziara zake za kisiasa pamoja na kujivinjari. Lakini akiwa kule anazidi kuikosoa serikali ya William Samoei Ruto. Anazidi kusema kwamba serikali ya William Samoei Ruto ama William Samoei Ruto mwenyewe amekuwa akifanya mikutano na vikundi vya waasi, vikundi ambavyo viko na nia ya kupindua serikali kwenye nchi zao. Rigathi Gachagua amekuwa akisema ya kwamba William Samoei Ruto amekuwa akifanya mikutano na vikundi vya waasi kama Al-Shabaab. Na sasa kwa kuendelea kutamka maneno kama hayo dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza, anazidi kujiletea shida. Serikali ya William Samoei Ruto sasa hivi kupitia kwa waziri wa usalama wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kipchumba Murkomen wanamsubiri Rigathi Gachagua afike hapa nchini Kenya, na wamesema ya kwamba akifika tu pale Jomo Kenyatta International Airport watamkamata wampeleke kwenye ofisi za DCI ili akaandikishe statement kuhusiana na haya maneno ambayo anayazungumzia, mambo ambayo yanaonekana kutishia usalama wetu hapa nchini Kenya. Rigathi Gachagua inaonekana kuna jambo fulani ambalo analijua kuhusiana na serikali ya William Samoei Ruto na vile ambavyo serikali ya William Samoei Ruto imekuwa ikijihusisha na vikundi vya waasi kama vile Al-Shabaab ama RSF kutoka kule South Sudan. Rigathi Gachagua, watazamaji wangu, yuko kule Marekani kwa zaidi ya miezi 2 na hivi karibuni anatarajiwa kurudi hapa nchini Kenya. Lakini akirudi hapa nchini Kenya, watazamaji wangu, mambo hayatakuwa rahisi kwa upande wake, kwa sababu jambo la kwanza akifika Jomo Kenyatta International Airport ni kukamatwa na DCI na afikishwe ofisini ili akarecord statement kuhusiana na haya madai ambayo anazungumzia kuhusiana na William Samoei Ruto kufanya mikutano na vikundi vya waasi. Viongozi mbalimbali, watazamaji wangu, kutoka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza wamekuwa wakishinikiza serikali ya William Samoei Ruto imkamate Rigathi Gachagua na kumweka kizuizini, kwa sababu Rigathi Gachagua amekuwa akikashifiwa kwa mambo mengi. Kando na kupinga utawala wa William Samoei Ruto, wamekuwa wakisema kwamba Rigathi Gachagua ndio amekuwa akiorganize maandamano dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza. Rigathi Gachagua hata kabla hajaenda kule ughaibuni Marekani, alikuwa anakumbana na changamoto pale ground wakati anafanya ziara zake za kisiasa. Unapata ya kwamba anawekewa roadblock akifanya mikutano zake za kisiasa, mikutano zake za zingine goons wanavuruga. Unaona kwamba hata yeye mwenyewe mali zake kama vile magari yanavunjwa vioo, anatupiwa tear gas. Kwa hivyo kumekuwa tu na dalili ambazo zinaonyeshana ya kwamba ni kweli siku moja Rigathi Gachagua atakuja kukamatwa. Lakini swali kubwa ni je, ni nani ambaye ako na ujasiri wa kumkamata Rigathi Gachagua na ni madhara gani ambayo yatatokea endapo Rigathi Gachagua atakamatwa? Kwa sababu kama kuna kiongozi ambaye, watazamaji wangu, sasa hivi anaogopwa na hii serikali ya Kenya Kwanza ni Rigathi Gachagua. Kukamatwa kwa Rigathi Gachagua, watazamaji wangu, huenda kukaleta hali ya fujo na ghasia hapa nchini Kenya, na serikali ya Kenya Kwanza ama William Samoei Ruto mwenyewe hawezi kukubali jambo kama hilo, hawezi kudhubutu kumkamata Rigathi Gachagua na kumweka kizuizini, kwa sababu sasa hivi kumetulia, hakuna maandamano dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza, na endapo atadhubutu kumkamata Rigathi Gachagua, watazamaji wangu, huenda tukaanza kushuhudia maandamano tena, supporters wa Rigathi Gachagua wakitaka aweze kuachiliwa. Ndio unaona hata kukiwa na tetezi ya kwamba Rigathi Gachagua eti atakamatwa, hakuna siku hata moja ambayo Rigathi Gachagua amewahi kukamatwa. Na hapa nchini Kenya sasa hivi hakuna kiongozi ambaye amekuwa akisema maneno mabaya dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza kama Rigathi Gachagua, maneno ambayo ni sensitive, mambo ya security. Kama sasa hivi unaona akiwa kule Marekani anaendelea kujiandaa vile ambavyo atampeleka William Samoei Ruto kule kwenye mahakama ya uhalifu ya kimataifa ya ICC ili aweze kumshtaki kuhusiana na yale mambo ambayo yanatendeka hapa nchini Kenya, mambo kama extrajudicial killings, police brutality, shoot to kill orders, abductions. Rigathi Gachagua kwa kipindi kirefu amekuwa akisema ya kwamba siku moja atampeleka William Samoei Ruto kule ICC na kumshtaki kuhusiana na yale mambo ambayo yanatendeka hapa nchini Kenya, hasa kuhusiana na mauaji kwa vijana wa Gen Z. Hatujui akitoka kule atakuwa amefanya jambo gani kule Marekani, kwa sababu yeye tunaona tu ya kwamba anazunguka tu akifanya mambo ya siasa, anakutana na marafiki zake kule Marekani, Hata saa zingine anazungumza na serikali ya Marekani. Hatujui ni nini ambacho kinaendelea kuandaliwa dhidi ya William Samoei Ruto, ukizingatia sasa hivi uhusiano wa William Samoei Ruto na Marekani hauko mzuri sana. Marekani ni kama haisupport William Samoei Ruto kwa sababu ya haya mambo ya abductions, police brutality, shoot to kill orders ambazo zinaendelea kushuhudiwa hapa nchini Kenya. Anataka niwapatie fursa watazamaji wangu muweze kusikia baadhi ya viongozi akiwemo naibu wa rais Kithure Kindiki wakisema ya kwamba huyu Rigathi Gachagua akifika pale Jomo Kenyatta International Airport anastahili kukamatwa na kupelekwa kwenye ofisi za DCI akahojiwe na kuandikisha statement kwa haya maneno ambayo anayozungumza serikali ya William Samoei Ruto kujihusisha na vikundi vya waasi kama vile Al-Shabaab. Kabla sijawekea hii video watazamaji wangu, ningependa kukuomba mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kutazama video zangu ama kufika hapa BM Daily Politics kwa mara ya kwanza, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Nimesikia watu wengine wanacheza na mambo ya security ya nchi, na mimi nimekuwa waziri wa usalama wa taifa, naelewa maneno ya usalama sio maneno ya mchezo. Nimesikia viongozi wengine wa zamani wameenda huko ng'ambo na wameenda huko kutusi nchi ya Kenya na kutusi rais na kutusi viongozi wengine. Sisi hatuna shida. Kama ajenda yako ni matusi, endelea na matusi. Kama upendi rais ama upendi deputy president ni sawa, hiyo ni haki yako. Lakini kuna tofauti kati ya nchi ya Kenya na viongozi. Iko tofauti kati ya nchi ya Kenya na serikali ya sasa, kwa sababu serikali ni nyingi. Hii serikali ya William Ruto ni serikali ya awamu ya tano. Tumekuwa na serikali ya Uhuru Kenyatta, tumekuwa na serikali ya Mwai Kibaki, tumekuwa na serikali ya Mzee Moi, tumekuwa na serikali ya Kenyatta 1. Kwa hivyo serikali inakuja ikipita, lakini nchi inabaki. Kwa hivyo wewe ukitaka kutukana ng'ambo, wewe endelea na matusi, wewe tusi rais vile unataka, tusi deputy president, tusi kiongozi yule mwingine, lakini usitusi nchi ya Kenya. Na wengine nimeona wameanza kusema ati wanajua mambo ya Al-Shabaab, and wanajua ni watu gani wanapanga njama vile Al-Shabaab itakuja kupiga Kenya. Na mimi nimesema hivi, wewe usiweke siasa kwa mambo ya usalama. Al-Shabaab sio mambo ya kucheka. Ni kama hao majangili wameumiza watu wetu hapa siku mingi. That is not a joking matter. Na kama wewe uko na taarifa, unajua Al-Shabaab anakutana na nani na Al-Shabaab ako na plan gani, ukirudi kutoka ng'ambo uende uandikishe statement, ndio tutafutane na Al-Shabaab tuwakamate kabla hawajaumiza nchi yetu. I hope you are not just playing politics, because there is no politics involved in national security. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee?
Na watazamaji, mengi yamesemwa kuhusiana na kukamatwa kwa Rigathi Gachagua. Viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza kila uchao wanazidi kuishinikiza serikali ya William Samoei Ruto imkamate Rigathi Gachagua na kumweka kizuizini, lakini hakuna hatua yote ambayo imewahi kufanywa na serikali ya Kenya Kwanza kumkamata Rigathi Gachagua. Wanajua vizuri kumkamata Rigathi Gachagua ni jambo ambalo sio rahisi na ni jambo ambalo linaweza kuleta hali ya ghasia na fujo hapa nchini Kenya. Ndio unaona haiwezi kuwa rahisi kumkamata Rigathi Gachagua, na hata sasa hivi wanasema ya kwamba watamsubiri kule Jomo Kenyatta International Airport waweze kumkamata na kumweka kizuizini. Bado hatujui kama ni jambo ambalo litafanyika kwa urahisi. Rigathi Gachagua ni kiongozi ambaye ako na followers wengi sasa hivi, yaani ako na watu wengi ambao wanamsupport hata kuliko wale ambao wanasupport serikali ya Kenya Kwanza. Rigathi Gachagua, watazamaji wangu, viongozi wengi wamekuwa wakisema ya kwamba yeye ni mkabila, eti anatetea jamii ya Mlima Kenya, lakini hawa viongozi wa UDA wamesahau ya kwamba mwaka wa 2022 walikuwa wote kule Mlima Kenya wakiomba kura. Sasa hivi wakati Rigathi Gachagua ametoka ndio wanaanza kusema ni mkabila. Mbona walimpigia kura William Samoei Ruto wakati yeye sio kutoka kwao? Hili swala la ukabila, watazamaji wangu, ni swala ambalo linastahili kukomeshwa kwa mara moja. Hakuna mambo ya ukabila sasa hivi, ni vile tu wanapinga eneo moja na hilo eneo ni Mlima Kenya. Nitakomea hapo watazamaji wangu, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na mpango wa serikali ya William Samoei Ruto Kumkamata Rigathi Gachagua pindi tu atakapofika hapa nchini Kenya baada ya kukamilisha ziara zake za kisiasa kule Marekani. Je, mnaona itakuwa ni rahisi kukamatwa kwa Rigathi Gachagua akifika pale JKIA, na ni madhara gani ambayo yatatokea baada ya Rigathi Gachagua kukamatwa? Kutakuwa na maandamano, kutakuwa na fujo, kutakuwa na ghasia, ama mambo yatakuwa namna gani? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, mtazamaji wangu. Na kabla sijatamatisha, nakukumbusha tena mtazamaji, ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, post ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.